Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24? Ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasugiziana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kuibuka na hii inahusisha majanti wawili ambao of course kwenye industry ya music wamekuwa wakifanya vizuri sana, na si wengine bali ni Zuchu na Diamond Platnumz. Na hii bwana inatokana na kitendo ambacho Zuchu ameweza kukifanya siku ya leo, na hii ni kwa sababu ya kuweza kuchukizwa na kampuni ambayo inasimamiwa na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz ambaye kwa jina la sahihi kabisa anaitwa Nasib, ambayo hii bwana imekuwa ikionekana ikimwandarate sana Zuchu na kumfanyia bullying au harassment kwenye vitu vingi sana. Tunakumbuka kipindi cha way back Zuchu alishaweka wazi moja kati ya ujumbe ambao aliweza kuprint katika IG yake na kuweza kuandika kwamba familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikimchukia sana, lakini nje ya kumchukia pia kuna maadui yake ambao hawa bwana wamekuwa wakimpinga sana na kuweza kumpiga vita vikali sana, lakini wamekuwepo wakiwa wanamfanyia ile harassment while Diamond Platnumz bwana hamtetei kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia sometimes Diamond Platnumz anakuwa anamuweka mbele Zuchu ili atakiwe sana kuliko yeye aweze kuonekana ni mwema. So ameweza kuweka ujumbe ambao of course umeweza kushtusha idadi kubwa ya watu, na huu ujumbe unaonesha ni kwa namna gani ambavyo amekasirika kwa sababu ameweza kuwashtaki kampuni ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Wasafi Media kwa kipindi ambacho kinarushwa cha Mashamshama ambacho hichi kinaongozwa na Babu Idi, lakini pia yupo na Juma Lokole ambaye hawa ndio ambao amekuwa ni chanzo cha Zuchu kuweza kuamua kuweza kwenda mahakamani kuweza kufungua case against kampuni hii ya WCB Wasafi Media au sio bana, ambayo hii bwana iko chini ya Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimetokea bwana ni baada ya Zuchu kuweza kuandika ujumbe huu ambao nitakusomea kama ifuatavyo, na ni ujumbe ambao of course unadhihirisha how Zuchu ameweza kuchukizwa kwa asilimia kubwa sana, na ameweza kuweka katika ukurasa wake wa Instagram hivi punde muda huu tu. Ameandika kama ifuatavyo na kusema kwamba kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili. Lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kupambania kazi yangu licha ya uwekezaji uliofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na la heri kumkomboa binti mwenye kipaji na kipaji kwa kumwekezea, lakini nauliza, je, ni haki hiko kutumika kama silaha kwangu au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu, familia yako wana baya langu lipi ambalo wanalo? Ni haki wao hata wakiwa na mahojiano binafsi kutokuweka stara mambo yangu, na huwa wahakikishi wanakuharibia wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya kugandamiza au ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inauma sana, nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Asanteni, nashukuru kwa kuendelea kunibul na kuniharas na aksa kuendelea kunibul na kuniharas. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kunatengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuniharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia, sijawahi kuona media yoyote inaniharas kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kumfanyia kikubwa, nyinyi ni wenye nguvu na mimi na ni mshtaki mwenye ukuu. Utukufu, akasema utukufu zaidi yangu, na nimeamua kumwachia Mwenyezi Mungu zaidi. So hii ni aina ya ujumbe ambao Zuchu ameweza kuandika, na of course unaonekana ni kwa namna gani ambavyo ameweza kuchukizwa na kitu ambacho kimekuwa kikifanywa na hawa wawasilishaji au mapresenter wa kipindi hichi cha Mashamsham. So comment hapo chini maamuzi ya Zuchu kwako unayonaje? So comment kupitia comment section hapo, lakini usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.